Amekufa huyo.
Sawa, mpe taarifa kiongozi.
Yes, kiongozi. Mtu ambaye umetuagiza tuje tumuokoe amekufa.
Una uhakika ndo huyo?
Yeah. Na inavyoonekana wahusika wa tukio hili hawapo kwenye eneo hili la tukio. Yaani hakuna dalili yoyote inaonyesha kuwa kwamba wao wapo.
Change mission. Malizi uliokuja naye. I think utakuwa umenielewa.
Mbona unanishambulia?
What the fuck you talk for me? But now, be careful yourself.
My guy, si ungenianza kunisikiliza kwanza. My guy, hautaka kunisikiliza. Laiti ungenisikiliza, tusingefikia hapa tulipofikia. Najua bosi alikuagiza uniue mimi. Hilo usichokifahamu, bosi huyo huyo alinipa kazi nikuue wewe. Na kabla kuja kwenye hii mission, yale maji niliyokupa nilishaweka sumu. Na hii yote sababu ya amri ya bosi. Na laiti ungenisikiliza tusingefikia hapa.
Bogi, ni kweli sijataka kukusikiliza, na nahisi hata mission ya kuja kumkomboa mtu hapa ni njama tu za bosi ili atuangamize. Nimekukosea sana ndugu yangu, nimechukua maamuzi bila kujishauri. Samahani sana.
Sijawahi kufeli katika mishe zangu. Mebugi. No escape. No win. Penye maslahi sisiti kuamua kuharibu. Ingali nipo hai Tatubu dhambi zangu taratibu.
Ujafa hujaumbika ndo maneno ya wahenga. We mwamini Mungu sibebe maji kwa tenga. Waganga wanaganga njaa, binadamu wanatamaa, kisa pesa ndo muue mama mzazi aliyekuzaa. Shanaweza kumzaa shetani ama polisi hakimu kumzaa mwizi wa mitani, mlevi kumzaa pasta mhubiri wa kanisani. Usihukumu kazi ya hukumu ya mwenyewe manani.